God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi watoto wangu, msiogope wala msitishike. Saa yoyote, wakati wowote, mtu yoyote anapokuangalia kwa macho ya kiburi, anapokuangalia kwa macho ya dharau, akakuona kwamba wewe ni duni, akakuona kwamba wewe hufai, macho yake yanamdanganya tu, kwa sababu hajui ni vitu gani Mungu ameweka ndani yako kwa ajili yake, ni vitu gani Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kanisa, ni vitu gani Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya familia, ni vitu gani Mungu ameweka kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo wewe kaa sawa sawa na Mungu wako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya kiburi. Unamwangalia mchungaji wako namna hii, unamwangalia ndio macho yameinuka, unamuona yeye hajaenda shule, unamuona yeye hajui kuongea kama wewe, unamuona yeye sijui hajui kuongoza kama wewe, vyovyote utakavyomuona, macho ya kiburi. Unamtazama mumeo namna hii, kwa sababu ya nafasi yako ulionayo, cheo ulicho nacho kama mwanamke, uko uliko serikalini, sijui wapi, ni mkurugenzi. Ukimwangalia mumeo, macho yako yanapata kiburi. Kwa hiyo unamtazama mumeo kama mtu duni, unamtazama mumeo kama mtu dhaifu, unamtazama mumeo kama mtu asiyojua kitu. Nataka nikwambie mchana huu wa leo, Mungu aondoe hayo macho ya kiburi, kwa sababu yanakuficha. Kuna vitu ambavyo huvioni ndani ya mmeo. Inawezekana wewe ni mwanaume, Mungu amekuinua na umeinuka na macho yako yameinuka, umeona mkeo hatoshi tena, umeona wanaowatosha, wanaokutosha. Kwa hiyo unamwangalia mke wako kama mtu duni, unamwangalia mke wako kama mtu dhaifu, unamwangalia mke wako kama mtu asiyostahili tena. Nataka nikwambie hayo ni macho ya kiburi na yanakudanganya, yanakuficha. Kuna vitu huvioni kwa mkeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukimwangalia shetani mwenyewe kwenye Isaya sura ile ya 13, Isaya sura ile ya 14 mstari wa 13. Isaya sura ya 14 mstari wa 13 anasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Kabla hajasema moyoni mwake, shetani alijiona uzuri alionao, kwa sababu Mungu alimtengeneza. Biblia inasema kila aina ya madini yalikuwemo ndani yake. Kwa hiyo alivyojiona, alivyojiangalia, macho yake yakainuka, akajiona uzuri wake, akajiona uzuri wake, akajiona anavyoweza. Akiimba, utashangaa uwezo alionao. Akajiona anavyojua mambo, akajiona anavyojua mambo. Alijiona uzuri wake ukamzuzua. Alijiona anavyoweza akazuzuka. Alijiona anavyojua akazuzuka. Ile hali ikaenda moyoni. Ndio maana kama shetani aliuona uzuri wake, macho yake yakaingiwa na kiburi. Tuchunge sana. Unaweza ukauona uzuri wako katika kuhubiri neno la Mungu kwamba wewe ni mzuri, hakuna shida, ni kweli kabisa. Lakini uzuri wako ndio ubaya wako. Kwenye uzuri wako ndio kwenye hatari yako. Unaweza ukajiona kwamba wewe ni mzuri kwa sababu ni binti, ni msichana, ni mrembo, una figa nzuri. Nataka nikwambie ni hatari sana. Uzuri wako ndio ubaya wako. Uzuri wako ndio unaoweza kukuangusha.
Unaweza ukajiona wewe ni mzuri kwenye kazi unazozifanya, wengine wote hawajui. Ni sawa, ni sawa, lakini uzuri wako unaweza ukawa ubaya wako, unaweza ukawa ubaya wako. Unaweza ukajiona uzuri wako katika kuongoza, kwamba unajua kuongoza, well and good, hakuna mashaka, hakuna tatizo. Lakini usipokuwa makini, ule uzuri wako utakufanya macho yako yainuke, alafu wote uangalie namna ya hajui kuhubiri huyu, sasa ndio kahubiri nini? Sasa ndio kafanya nini? Sasa wewe, yani huoni, kwa sababu kile ule uzuri wako ule unafanya macho yako yainuke. Kwa hiyo wengine wote unawatazama kama watu walio duni, kama watu walio dhaifu, na hapo ndipo ambalo litakuwa anguko la kwako. Uzuri wako ndio ubaya wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia, hata watu wazuri wazuri wengi ndio waliopata maradhi ya ukimwi. Wazuri wazuri wengi, sisemi kwamba wale ambao mnawasema sio wazuri hawajapata. Wazuri wazuri wengi, kwa sababu uzuri wao ndio ubaya wao, kwa sababu wanafatwa na kila mtu, kama ua linavyochanua namna hii, wadudu wote wanaliona, Lakini lile ua ambalo halijachanua halionekani. Kwa hiyo ni bora uwe mbaya tu ili usifatwe na watu wengi, ni salama yako. Ni salama yako. Lakini unapokuwa mzuri, sijui una figa, sijui una reception, sijui una, kila mtu akiona namna hii tayari kavutiwa. Uzuri wako ndio matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unapokuwa mzuri kwenye kuhubiri, uzuri wako ndio ubaya wako, kwa sababu si kila mtu atakupenda. Si kila mtu atakusemea vizuri. Sio kila mtu atataka huo uzuri ulionao. Kwa hiyo iko vita inayotoka nje yako na iko vita inayotoka ndani yako wewe mwenyewe. Ndani yako wewe mwenyewe ni kwa sababu ya kujiona mzuri kuliko wengine, kujiona wewe ni star kuliko wengine. Nje yako ni kwa sababu ya watu wanaokuonea wivu, watu wanaotaka usiende mbele, watu wanaona sasa kama huyu atachomoka. Kwa hiyo uzuri wako ndio ubaya wako. Oh, watoto wangu, tuna kila sababu ya kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari na kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie kisiinuke kiburi kwenye macho yangu kikaingia kwenye moyo wangu, wala usiruhusu watu wanifanyie husuda, wasiniangalie kwa jicho la husuda wakanipangia mabaya. Oh, Mungu niepushe na watu wenye husuda wanaonitegea mitego kwamba njia yangu isifanikiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Alijiona anaweza, kule kuweza kwako kule hatari. Ndio maana Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 8 na mstari wa 2, anasema mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote kama impasavyo kujua. I like it. Yaani hapa ndio tunanyenyekea. Yaani wewe ukijiona unajua, ndugu yangu, yaani hujui kitu, hujui. Yaani unachojua hakijafika hata tone, hujui kitu, hujui kitu. Yaani ukishakuwa na hiyo attitude, hutamwangalia mtu kutoka juu namna hii. Utamwambia Bwana, asante, mimi umenipa kwa level yangu na kushukuru, msaidie na huyu katika level yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mtu akifikiri anajua neno, huyo hajui, hajui, hajui. Sasa ukishajiona namna hiyo, kiburi kinatoka wapi? Hali ya kuwadharau wengine inatoka wapi? Hali ya kuona wengine duni na dhaifu inatoka wapi? Kiburi kinakuficha namna hii, kinakuonyesha kwamba wewe unajua sana, kinakuficha ujinga wako. Macho ya kiburi hayakuonyeshi ujinga wako, yanakuonyesha yale tu unayoyafahamu, lakini nakuficha ujinga wako. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Siku zote tumwambie Roho Mtakatifu, tunaomba utufunulie ujinga wetu kwa kutuongezea maarifa yako. Glory be to God. Kwa sababu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa nini wamekosa maarifa? Kwa sababu wameyakataa, na kwa sababu wameyakataa wamekumbatia ujinga na hawaoni kama wana ujinga. Hawaoni kama wana ujinga. Watoto wangu, kiburi ni dhambi mbaya sana, mbaya sana.
Na tutaona tunavyoendelea kule sifa za kiburi. I'm telling you, utaingia kwenye toba vibaya sana, vibaya mno. Sasa matokeo yake shetani alipomwangalia Mungu akamwangalia kwa macho ya kiburi, kwa sababu alikuwa anajiangalia yeye, alafu anamwangalia Mungu. Anaangalia uwezo alionao, alafu anamwangalia Mungu. Anaangalia vile anavyojijua, alafu anamwangalia Mungu. Matokeo yake akamwangalia Mungu kwa